Amesisitiza kuna haja kubwa kwa Umoja wa Mataifa kubuni mbinu na mikakati mipya ya kukabiliana na changamoto ibuka ulimwenguni kama vile mabadiliko ya tabianchi, ukosefu wa usalama wa chakula na uhaba wa ajira miongoni mwa masuala mengine. Akihutubia kongamano la Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani, Rais Ruto amehoji juhudi za sasa za kukabiliana na changamoto hizi zimefeli kuzaa matunda, hali ambayo imewaacha mamilioni ya watu ulimwenguni wakipitia hali ngumu maishani.
To welcome His Excellency William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya.
Kwa kauli kali, Rais William Ruto ameusuta Muungano wa Mataifa kwa kubagua mataifa yanayoendelea katika mjadala muhimu ulimwenguni, ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi.
If any confirmation was ever needed that the United Nations Security Council is dysfunctional, undemocratic, non-inclusive, unrepresentative, and therefore incapable of delivering meaningful progress in our world as presently constituted, the rampant impunity of its actors on global scene settles that matter. The environment of pervasive mistrust between the global north versus the global south, developed versus developing, rich versus poor, polluters versus victims, and net emitters versus net victims, which complicate and frustrates multilateralism, is the inevitable result of promises not kept, commitments not actualized, resolutions not honored, and principles not observed.
Rais William Ruto vilevile ameutaka Muungano wa Mataifa ulimwenguni kuwajibika zaidi katika harakati za kukabiliana na majanga yanayowasibu mamilioni ya watu ulimwenguni. Akihutubia kongamano hilo mjini New York, Rais amehoji mbinu za sasa za kukabili changamoto mbalimbali hazijafua dafu, huku watu wengi wakizidi kuteseka na baa la njaa, umaskini wa juu na tishio la kigaidi miongoni mwa masuala mengine.
The failure of peace and security systems, inadequate development, and limited climate action amidst technological advancement and enormous wealth has left us in a state of paralysis, enduring one of the darkest periods of human existence.
Kiongozi wa taifa akirejelea kongamano la tabia nchi jijini Nairobi, ametaka ubaguzi uliopo katika ufadhili wa miradi ya kukabiliana na athari za hali ya anga uondolewe ili mataifa yenye kipato cha chini hasa bara la Afrika wanufaike.
This is not the occasion for any member of the United Nations to escape when they should be rising to the challenge of the moment. Resorting to pursuit of narrow, insular, antisocial agendas within exclusive clubs constituted to maintain the status quo that undermines and cannibalizes the United Nations systems at the expense of progress in humanity's collective journey to the future of our aspirations is totally unacceptable.
Nikiripotia runinga ya LOOK UP, jina langu ni Njengi Timothy.